Nchini Kongo. Na muungano wa wazalendo nchini Kongo ni muungano ambao umeongozewa wala umesimamiwa na Profesa Dadi Saleh, professeur docteur d'université Dadi Saleh, na makamu wake hapa ni yeye, naye ni mwingine professeur docteur mtoto wa Sange, watu ambao wanakuwa na akili na sagesse ni hawa watu. Sasa tunataka kupatia rais message yetu ambayo wapasha habari wanaweza kufikisha kwa sababu ni kazi yao. Ya kwanza tunawaambia wakaaji wa Sange, munanisikia vizuri? Sisi wazalendo tunatembea bega kwa bega na sheria na mibeko. Mna mibeko mulingala mibeko wana tena dogma ordre wala ma sheria ya nchi kwa kuenda bega kwa bega na serikali yetu. Na tunasema kama rais anapenda amani, na sisi tunakuja ni kutekeleza amani ambayo rais anataka. Tunamshukuru rais sana kwa sababu amekamata maamuzi ya kutafutia wazalendo chakula, kuwapatia na dawa na kututetea ulimwengu mzima. Kama sisi si warebel, sisi si mabandia, lakini sisi ni wananchi ambao wamejitoa na lengo moya kutetea udongo wa mababu zetu. Mmelisikia? Wazalendo sio wafanya siasa. Wazalendo sio watu wa kutafuta madaraka. Wazalendo sio watu wa kutafuta kesho wawakuwe watu fulani, hapana. Lakini wazalendo ni watu ambao wanataka tu amani na maendeleo ya Kongo. Kwa hiyo tumesema hivi, wakati waligawanya Afrika walisahau wa Africain, vrai ou faux? Lakini kwa leo tunasema hatuwezi kubalia mtu agawanye Kongo bila utashi wa Kongo ya Wakongomani. Na ule ambaye atasema anaingia mwa hiyo manjama ya kusema atapiganisha Kongo, atagawanya Kongo, ikuwe leo ikuwe kesho, atakutana wazalendo njia njiani, atakutana wa Tshisekedi wengi njia njiani. Mmenisikia? Mnakubali ile maneno? Na Tshisekedi anasema hivi, yeye lengo lake la kwanza ni kutekeleza uchumi wa wakazi. Masomo ijengwe, mahopitali zijengwe, mabarabara zijengwe, lakini tajengwa ile yote kama nyinyi yote mnachangia kwa amani. Wakaaji mjue kama vita haiyaisha. Adui amerudi nyuma mpaka Kamanyola, lakini adui hatoki ndani ya Kongo. Kama ungana wa vijana wawili watatu, waambie washikamane sana, watekeleze katiba yetu na kipengele chake cha 63 ambayo inasema kila mkongomani ashike nguvu sana, ashike mkono sana na apiganie nchi yake. Leo tunasikia adui anakamata njia ya milimani ya Uvira, aende Mwenga, aende huku, azunguruke milima yote. Wanani ndio wanajua milima ya Uvira? Ni sisi wakaaji, sio njo wazalendo. Nani ndio ataonesha FARDC njia kama tupande milimani, ambaye anatoka Kinshasa, anatoka Kalemie, anatoka Lubumbashi? Si sisi wote Wasange? Ndio maana tuchonge miguu, tukule viazi, tupate nguvu. Kazi ingali nyingi sana. Tumuunge kiongozi kama mama mkono.
Tumuunge kiongozi Chai mkono. Ni wale ndio watoto wetu wa Muplan ambao wameshika mkono na nguvu. Tumuunge General Seba mkono, tumuunge viongozi wote wa Plan na territoire ya Uvira na Fizi ambao wamejitolea kufunga adui na kusinika serikali yetu. Tuwaunge nini? Na tuunge wazalendo wote kutoka Minova, kutoka Bukavu, kutoka Masisi, kutoka fasi yote Rutshuru, tuwaunge mkono. Na mkawaunga mkono tutafika. Kwa hiyo hotuba yetu ya mwisho ni kuambia kama kiongozi wetu Professor Dadi Saleh tunamshukuru sana kwa sababu kisiasa, kiakili anaendelea kutetea wazalendo. Kiongozi wetu Mwami Samadari, Mwami Wembasi iko hapa, tunamshukuru sana kwa sababu ametetea, amefanya namna yote ili wazalendo wakuwe na nguvu. Vyombo vya habari tunawashukuru sana kwa sababu mmeendelea kupana utuba, kupana message ambayo watu wengine wamedemaskia kutere, kusema kama wale ni wabandia, wale ni waivi, lakini vyombo vya habari vimetusindikiza.